Assalamu alaikum. Leo kwa chakula cha usiku tumetengeneza samaki wa salmon na nimemkata mapande matatu. Chakula hichi ni cha watu watatu. Baada hapo nimenyunyizia chumvi kidogo, pilipili manga na pilipili ya paprika, lakini unaweza kumtengeneza utakavyopenda mwenyewe. Alafu nimeweka na mafuta kidogo ya olive oil. Alafu nimerub kama hivyo kuhakikisha kila kitu kimeingia ndani vizuri. Alafu tamweka pembeni, tutaendelea na matayarisho mengine. Sasa hivi natengeneza sauce, yani urojo utakao kwenda juu. Hiyo ni tangawizi ya unga kiasi kijiko kimoja cha chai. Nimeweka na chili flakes, yani zile pilipili kavu. Nimeweka na soya sauce kiasi kijiko kimoja cha kulia, yani tablespoon, na utaweka kiasi chako. Nimeweka na asali kiasi pia kijiko kimoja cha kulia, alafu nimekamulia na maji ya ndimu. Sijaweka chumvi hapo kwa sababu nimeshaweka chumvi kwenye samaki na soya sauce ina chumvi. Taonja kidogo, utaangalia kama utahitaji kuongeza ndimu. Nimeweka ndimu zaidi. Tachanganya na kuweka pembeni. Hii ni zest ninayofanya, yani ndimu nimeipara kwa kutengeneza wali. Hapo nimeweka siagi kiasi kijiko kimoja na nusu. Taacha yayuke, alafu nimeweka mchele. Mchele wangu nimeukosha tu, sijauroweka, na nimetumia mchele wa jasmine. Nimetumia kiasi kikombe kimoja na nusu, na tutaanza kukaanga kiasi dakika 5 mpaka 8 hivi. Unataka mchele wako ukaangike vizuri sana kwa moto mdogo mdogo. Baada hapo nimeweka kitunguu thomu kiasi chembe mbili hivi, yani kiasi nusu kijiko kimoja cha chai ambayo nimekisaga vizuri, au utakata vipande vidogo vidogo. Alafu nimeweka na ile lime zest. Taendelea kukaanga kiasi dakika 3 zaidi, yani unataka jumla kiasi dakika 5 mpaka 8. Okay, baada hapo utaweka maji. Maji nimeweka kikombe kimoja na nusu sawa sawa na mchele. Sasa nategemea na mchele wako, mwingine unahitaji maji zaidi, na bila kusahau chumvi kiasi chako. Na hapo nimezidisha moto kwa sababu tulipokuwa tunakaanga niliweka moto mdogo mdogo. Sasa hivi nimezidisha moto. Utachanganya vizuri, utaangalia kama unahitaji kuongeza chumvi, alafu utaacha ichemke. Ikisha kuanza kuchemka, utapunguza moto, utafunika, utaacha ujipike kiasi dakika 15 mpaka 20 au mpaka maji yote yawe yameshakauka na wali umeshaiva. Sasa kama hivi, wakati huu utachukua uma kama hivyo, utauchambua chambua, na nimezima jiko, alafu utaweka siagi kiasi kijiko kimoja. Siagi itayayukia humu kwa vile wali moto, alafu utaweka maji ya ndimu kiasi. Nimetumia ndimu moja, usifanye ikawa kali sana kama chukuchuku, ni mbali lakini inapendeza na unaihisi. Utachanganya vizuri. Baada hapo nimeweka majani yangu ya dania ambayo nimeyakata vipande vidogo vidogo kiasi kikombe kimoja. Unaweza kufanya robo tatu mpaka kiasi kikombe kimoja hivi. Okay. Na kuweka dania wakati huu sio lazima, inategemea wakati gani utaserve, kwa sababu kama utaweka wali wako kwa muda kabla hujaserve, hii dania itabadilika rangi. Kwa hivyo ni vizuri pale utakapokuwa tayari kuserve ndo utaweka dania. Okay? Kama utaserve pale pale utafanya kama ninavyofanya mimi hivi. Okay, kisha kuchanganya vizuri hapo. Mimi sasa hivi naenda kumaliza na salsa ambayo nilikata viungo vangu wakati napika wali. Okay, kwa hivyo hivi ni viungo vangu ambavyo natengeneza salsa. Hivyo ni vitunguu vya kijani na pilipili ya jalapeno ya kijani na vitunguu vyekundu na nyanya. Na salsa haina vipimo maalum, I mean viungo maalum wala vipimo maalum, inategemea mwenyewe utapenda vipi na utakachokuwa nacho. Alafu nimeweka na embe, tunapenda sana mango salsa, na pia maharage meusi pia sio lazima, siku nyingine wanaweka mahindi, alafu na majani ya dania. Na tutakuwa tayari sasa hivi kuchanganya. Utakamulia na ndimu na kuweka na chumvi kiasi chako na ndimu kiasi chako.
Okay. Mapishi haya hayana vipimo maalum wala viungo maalum. Tukisha kuchanganya vizuri, sasa hivi tutaenda kupika samaki kwa sababu samaki hachukui muda mrefu. Okay. Hapo kwenye chuma kimoto nimeweka samaki wangu, na utamweka upande mzuri, utaanza kupikwa mwanzo chini kwa sababu tunataka zile grill marks. Okay. Utapika kiasi dakika 3 hivi kwa moto mkali, alafu utageuza. Utapika pia kiasi dakika 2 hivi, na kama vipande vinene sana utapika kwa upande kama hivi kwa kugeuza kama hivyo. Hicho cha katikati kilikuwa hakihitaji, tutafanya na cha huku kiasi dakika 2 hivi, hatutaki pia kum overcook. Alafu utageuza. Sasa hivi tuko tayari kumwagia ile sauce nilotengeneza, yani urojo. Na kweli ilikuwa nibadilishe ule upande wa grill ndo niweke sauce, lakini nilisahau. Moto pia bado mkali, napata ladha nzuri hapo. Ndio maana siku marinate samaki na viungo vingi, kwa sababu ya sauce itaipa ladha ya huyu samaki. Baada hapo utageuza kwa haraka, kwa sababu pia hatutaki kum overcook akawa mkavu, nataka awe mzuri and moist ndani kama hivyo. Na samaki huyu hachukui kama samaki wa kawaida, hawachukui muda mrefu. Na samaki wetu yuko tayari, tushamzimia moto, tuko tayari kupakua. Na huu ni wali wetu, bado rangi iko vile vile nzuri. Na samaki unaweza kutumia samaki wowote, sio lazima salmon, lakini tumetamani kufanya salmon na broccoli ambayo ni steam. Alafu taweka na salsa hapo katikati baina ya samaki na wali, kwa sababu naweza kulia kwa samaki au na wali pia, na avocado. Asanteni sana kwa kuwa nami, natumai mtajaribu pishi hili na watakia siku njema. Karibuni tena Aroma of Zanzibar.